Siku moja Mtume swalla sallama alimtuma kijana Anas bin Malik radhiallahu anhu kwenda sehemu, lakini alipokwenda akakuta watoto wenzake wanacheza, akaona na yeye ajishughulishe na ile michezo ile. Alichofanya yeye Mtume swalla sallama akaamua kufuatilia, kwa sababu ameona aliyetumwa kachelewa kufika pale. Alichofanya, alivyomkuta pale, akamgusa bega lake. Alivyomgusa bega lake, anatazama hivi, anakumbuka nimetumwa lakini sijarejesha jibu, nilikuwa katika michezo. Akamuuliza unafanya nini? Katika namna ya mapenzi kabisa, na wala hakumtoa akili wala hakumpiga wala kufanyaje. Sasa hebu imagine ndio ungekuwa wewe mzazi, umemtuma mtoto chumvi au umemtuma kibiriti, alafu watu wanasubiria pale, umefika umemkuta katika michezo, unamfanyaje? Inawezekana ukambabua mibao hapo, ukamtoa akili hapo, na ukamlani, ukamfananisha na upande ambao haukuhusu wewe. Unawakuta watu, mtoto akifanya vizuri, sasa akili za wajomba zake hizi, manake anatetea upande wake kama ni mama. Lakini mtoto akifanya vibaya, baba zake kaiga kwa baba zake. Yani sasa watu wanapiga na madongo, yani katika staili kama hiyo, hizi akili kapata wapi? Akili hizi kachukua kwa shangazi zake, yani kama za ovyo ovyo, yani kila mmoja anaifanya upande wa kwake yeye ndio bora. Sasa kulea hakuko hivyo. Sasa Mtume swalla sallama alimuonyesha mapenzi makubwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunachotakiwa kukizingatia pia, jambo jingine muhimu sana tunapokuwa katika kulea, kanuni hii tuizingatie, kuwa mwepesi wa kuwasamehe na kuwaombea dua njema wale wote ambao unaowalea. Waombee dua njema, Mwenyezi Mungu awanyanyue na awaweke salama, sio unawalani. Maanake kuna wazazi wengine au walezi wengine maneno yake ni laana tu kwa mtoto. Mtoto akifanya kidogo, akimwita hata jina, basi anamshambulia kwa jina baya, mbwa we. Kweli mtoto anajua kumbe mimi mbwa eh? Anakuwa kweli ana tabia za kiumbwa mbwa, kasoro habweki. Sasa tuwasamehe wanapotuudhi, lakini pia tuwaombee dua njema, tusiwalani, kwa sababu kuwalani si katika malezi. Lakini pia tusiwawekee visasi wale tunaowalea. Tukiishi katika namna hii, ndugu zangu, tunaweza tukatengeneza jamii iliyokuwa bora, sababu baadhi ya watoto wamekimbia majumbani mwao kutokana na ukali wa wale wanaowalea.